Ebana, welcome again in the building. Tuko na uchambuzi wa ngoma mpya ya Infidele ya Alikiba. What's pop right now kwenye mitandao ya kijamii ni jinsi ambavyo wasanii kweli wamejipanga, wamekuja na moto sana 2021, na si tunapenda umoto kwa sababu tunaona vitu vingi sana vya kiutofauti na tunaona jinsi gani ambavyo wasanii wamejipanga basi kuleta maendeleo. Maana mwaka jana kama design fulani hivi mambo mengi sana yaliweza kuwa block. Alikiba ameweza kupakia picha yake mpya kabisa kwenye Insta story yake, alafu akaweza kutuandikia caption, akaandika hivi: Monday, ambayo ni leo tarehe 18 Januari 2021, akaweka at King Music Records pamoja na Millard Ayo, alafu akasema #Infidele, #KingKiba. Sasa tukaona jinsi gani ambavyo kiukweli Alikiba alituweka tuwe na alert kwamba atafanya vitu vingi sana na atakuja na back to back nyingi sana, na tukasema du, sasa vipi, mbona anatutisha? Ndio nini sasa, si tutamuelewaje Alikiba? Mabadiliko kwanza ya picha ambayo ameweza kupakia kwenye IG yake, jinsi ambavyo tumemuona muonekano wa libodibodi lake hilo, kiukweli linatisha, linatisha sana, kwa sababu watu wengi wanajeja wanasema aisee, wa dada, mbona kama wanateseka, mbona Alikiba anatesa raia, unaona eh? Lakini sasa ukiachilia mbali muonekano wa libodi lake, watu wakasema kabisa patushaelewa ni ngoma mpya, ni ujio wa chombo kipya. Sasa sisi tunaanza kujaji kwa sababu tunajua Alikiba ni msanii ambaye hanaga kiki kabisa. Ni msanii ambaye anafanya vitu vyake na akifanya vitu vyake basi tunaviona vinafanya vizuri. Tuliona ameweza kutoa ngoma nyingi sana, lakini ngoma ambazo zimemfanya sasa watu waone kwamba Alikiba anajua. Alikiba ni msanii ambaye ana kitu ndani yake. Yaani tukiwa tunamzungumzia mwanamuziki ambaye anafanya kitu na kinaonekana, basi tutakuwa tunamzungumzia Alikiba bila kiki yoyote, na anafanya kitu na tunakiona kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ni ngoma ambayo sasa hivi ina trend ambayo ameweza kushirikishwa na Otile Brown, tunaizungumzia In Love. Ni ngoma ambayo kiukweli imemfanya watu wengi sana waseme kweli Alikiba ana kitu. Lakini pia ana ngoma nyingine ambayo ameifanya pamoja na Darasa, tunazungumzia Proud of You. Ni ngoma pia ambayo watu wameona waseme yes, ni kweli Alikiba ana kitu ndani yake, ana kitu ambacho wasanii wengine wa pembeni basi wanaweza wakaiga na wakapata kitu kulingana na mifano mbalimbali ambayo wataichukua wao kutoka kwa Alikiba. Ni kweli sisi tunamsifia sana kwa sababu tunaona hafanyi kazi ndogo, anafanya kazi ambayo inaonekana in public, na sisi tunaona kabisa ya kwamba anafanya kitu cha utofauti. Sasa sisi tunataka tuulize na tuzungumze tu ile uhalisia. Tunajua kwamba Harmonize yuko na project, tunajua Diamond Platnumz pia naye yuko na project, though ni ya kichini chini sana, na tunajua vitu vingi ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. The popping story ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuwa na baba yake mzazi mwingine, sasa hivi #NyangesFamily. Yani unaona kabisa kwenye mitandao ya kijamii, mitandao imefurika, imejaa story mbalimbali ambazo ndio zinashika headline. Harmonize pia naye vile vile na yule mtoto kutokea Kongo. Sasa tunasema hivi, Alikiba kama anataka kuachia hii ngoma ambayo yeye amejitamka kwamba itakuwa inajulikana kama Infidele na anazidi kututisha, itakuwaje sasa? Ni kweli kwamba hicho ambacho anakizungumza humo ndani kita trend, watu watatake attention, na kati tunajua kuna attention nyingine huko nyuma ambazo tayari watu wanaendelea kutengenezewa trending mbalimbali, kiki mbalimbali, lakini yeye hana kiki, lakini amezidi kututisha sasa na #Infidele. Sisi tumekuchambulia hiyo ngoma ili tujue ni kweli wewe, how are you judging? Unajaji kivipi? Unajaji kwamba itakuwa the trending song ama itakuwa ni project gani? By the way, sisi jinsi ambavyo tuko tuna pray iwe ni ngoma ambayo itakuwa ngoma ya kwenda, ngoma ambayo itazidi kufanya vizuri. Na wewe unaweza ukadrop comment yako ukaizungumzia hiyo ngoma Infidele, itakuwaje? Itakuwa ngoma ya kwenda au itakuwa ngoma ambayo itastop? Unaruhusiwa kusubscribe na kutana notification ili uzidi kuhabarika zaidi. Mimi ni entertainer wako ni Yana, we love you.